Ninaamini kwamba tutafanya hivyo, tutashirikiana ili mwishoni mwa siku mkopo huu utumike vizuri, maabara hizi ziweze kujengwa vizuri kwa kiwango kama ambavyo imesemwa na kwa wakati. Ninaamini pia kwamba mpango wa manunuzi kwa ajili ya kufanya maabara ziweze kufanya kazi vile vile zimeanza, ili pindi zitakapomaliza kujengwa basi uendeshaji wa maabara hizi uweze kuanza. Chuo Kikuu Huria tuko kila mahali. Chuo Kikuu Huria tuko mikoa yote. Kwa hiyo ninaamini kwamba kinachofanyika sasa hivi tuko tayari karibu na wadau na wateja, ila tunaweza kuboresha tu huduma. Ile dhana kwamba kuna baadhi ya mikoa haina vyuo vikuu, nadhani tu tunaifutafuta mara moja moja kwamba Chuo Kikuu Huria kiko kila mahali. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kupitia mkopo huu, kwa maana ya kujenga miundombinu pamoja na kuboresha uwezo wa wanataaluma katika kujifunza, utakwenda kuboresha huduma ambazo Chuo Kikuu Huria tayari inazitoa katika mikoa yote, lakini hususan yale mikoa 7 ambayo imetajwa ya Arusha, Mwanza, Pwani, Morogoro, Njombe, Mtwara na Kigoma. Tukijua kwamba sisi ndio tunazalisha rasilimali watu, tunazalisha wanasayansi, na kwamba hizi maktaba sio tu zitasaidia wanachuo, lakini naamini pia itakuwa ni miundombinu kwa ajili ya kuwezesha wanataaluma wa Chuo Kikuu Huria na wengineo kuweza kufanya tafiti ambazo zitakwenda kutoa matokeo na kuboresha vitu mbalimbali kama ambavyo inahitajika. Ninaamini kwamba zitakwenda kuwa wanaita state of the art laboratories, kwa maana kwamba majengo yatakuwa mazuri, lakini vile vile vifaa ambavyo vitanunuliwa vitakuwa ni vya hali ya juu, na hivyo kuwezesha malengo ambayo yamenuiwa kwenye ujenzi huu yakaweze kutimia.
Uwepo wa mradi huu ambao tunakuja kuusaini leo ambao ni wa ujenzi ni sehemu tu ya maeneo 7 ambayo tunatekeleza mradi huu wa HEET. Na nipende kusema kwamba kama alivyosema naibu makamu mkuu ambaye ndiye msimamizi wa mradi, tunalenga kujenga maabara za kisayansi. Hii ni kwa sababu tunatambua kabisa kwamba nchi hii haiwezi kubadilika wala haiwezi kuendelea bila kuweka msisitizo kwenye elimu ya sayansi. Elimu ya sayansi ndio inawezesha watu wetu, vijana wetu kubadilisha rasilimali zilizopo kuwa huduma au kuwa mali au kuwa vitendea kazi. Kwa hiyo ni lazima tuweke msisitizo.
Katika kutekeleza mradi huu, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimetengewa dola za Kimarekani milioni 9 na mradi ndani ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania unalenga kupanua na kuboresha mazingira ya kujifunzia ikijumuisha kuimarisha miundombinu ya kidijitali, rasilimali za mtandao, kujenga uwezo kwa wanataaluma na kuimarisha miundombinu, kuwanoa wafanyakazi katika mbinu za kisasa za ufundishaji, utafiti na ubunifu.